Kuna watu wa magereza, kuna watu wa nini, wana viwanda vya matofali, hamtaki kwenda kununua kule, mnapeana peana kila kijiji, mnapeana mnapeana. Matokeo yake uwezo wa kuyamwagilia matofali ya komae hamna. Matokeo yake mtu anafyatua matofali mabichi, anataka kujengea ukuta na matofali mabichi. Na mimi niwaambie ndugu zangu wakurugenzi, hii dhamana ni ya kwenu. Mkiruhusu habari ya kwenda kwamba kasungula haka tugawane, kila kijiji kifyatue tofali moja moja, wakati wewe una madarasa mengi, tafeli. Kuna mtu nimemkuta lori pale na DC anamwagilia na keni ya kumwagilia mchicha, anamwagilia matofali. Ile keni yenye matundu madogo madogo ya kumwagilia mchicha ndio anamwagilia matofali, na anapita tu chuu, anaenda mwisho, anarudi chuu. Hivi unatengeneza tofali au unatengeneza nini? Na ni kwa sababu watu wa Rorya mmeleta siasa kwamba eti tusaidie, kuna watu huku chini, kila shule wafyatue wenyewe, wana uwezo, hela ibaki kwenye kila shule. Sasa mtakuja kufungwa madarasa haya, makuta yatakapodondoka mtafungwa, mtaua watoto. Haya, leo mnahangaika na jamvi. Kwani ni lazima ujaze jamvi lote lile ndio uendelee na ukuta? Huwezi kuweka ile ring beam ukaendelea wakati unasubiri simenti za kujaza mule ndani lile jamvi kubwa. Deadline yangu iko pale pale, na tarehe 1 tuna kikao cha tathmini, lakini hali ya Bunda mbaya. Tarime kule mmempa mkandarasi madarasa 60. Hali yenu mbaya. Mkandarasi anauza nondo yeye, anauza simenti yeye, ana hardware yeye, anakuaje bado yuko kwenye msingi? Na nilipowauliza mkasema mimi mkurugenzi nachukua dhamana, huyu atafanya kazi nzuri sana. Ana hardware, anauza nondo, anauza simenti, yuko kwenye msingi. Hii dhamana mmebeba nyinyi. Kila mtu atimize wajibu wake. Lakini Bunda mna masimenti mlikuwa mmejaza kule, mnajenga wapi kule? Mna manondo mlikuwa mmejaza kule ya makao makuu ya halmashauri. Kwani mngeyaazima yale mkapeleka huku, alafu nondo zenu zingekuja mngerudisha, mngepunguza.